Mahali imefika kaa wewe ni mzazi and you have a child ambaye ako high school na upigiwe simu ambiwe shuleni kumechomeka and then you go pick your kid and few days later DCI wakukuja wakwambia, "You know what, mama fulani ama baba fulani, we have to arrest your kid because alikuwa involved in kuchoma shule." Usichukulie that thing normal. Take it very serious as a parent. Take it very very serious. Usikubali kutetea mtoto ambaye amefika mahali anaweza choma shule ama anaweza fanya something like that in school. Don't. Unaweza mtetea saa hii, but kitu itamtendekea in future, you won't be there to protect that child. So saa hii kubali kama mtoto amekosea aende arekebishwe mapema. Kuna msemo inasemanga muti ikiwa soft, unaona kale kamuti unakata kwa msitu kakiwa soft kajakomaa, inakuanga ngumu sana kukunja hako kamuti. But once kashakauka hivi, huwezi kunja. So kubali mtoto wako arekebishwe angali mdogo, manake akigrow haitakuwa possible kumrekebisha. Si kama mumeona kitu imetendeka pale Homa Bay County. One of the biggest school. Actually shule ziko na hii mambo ni those top top schools, big big schools we have in Kenya. Kuna hii shule inaitwa Agoro Sare. Iko pale Homa Bay. Jana watoto sijui niseme wa very mannerless, sijui niwaite aje, but those kids wamenishangaza. The audacity. Now, hao watoto jana it was a visiting day. Ikiwa visiting day, the parents had come to visit their kids, kwa fun time, wanakula vizuri, wanaenjoy na wazazi and all that. But guess what? Hawa wanafunzi, they had the audacity kuchoma shule in front of wazazi. Tell me, mtoto ndo akuwe na audacity kama hiyo, huyo mtoto ni mangapi anaweza fanya? Huyu si mtoto atachukua atapanga akatakate watu. Mtoto ambaye atachoma shule in front of the parents mchana, huyo mtoto audacity yako nayo, si ni audacity inaweza hata maliza mtu within a minute. Wewe kama mzazi utatoa wapi nguvu ya kutetea mtoto kama huyo? Mind you, hiyo moto iliharibu classrooms, kulichomeka, kulichomeka, kulichomeka. Now the visiting ilibidi ikuwe changed to parents going home with their kids. Wenye wako wamekuja visit, they were forced to come and pick the kids. Juu ya nini? Wamechoma. Wamechoma nini? Sababu hata hazieleweki. Alafu wewe mzazi utakaa hapo utetee mtoto kama huyo. Je, kama ingekuwa ni usiku, hiyo moto ingemaliza wangapi? Hiyo moto ingemaliza wangapi? Jana Alliance High School, 10 students walikuwa arrested. 10 students from Alliance High School, one of the biggest school we have in Kenya that every kid wish to study, Alliance. 10 students walikuwa arrested. Juu ya nini? Walichoma shule and ile moto iliweza kuharibu sana store. Imagine store ya shule imebeba nini, guys? No, imagine vitu ziko store ya shule kuteketea kwa moto just because mtoto ameamua, "You know what, I must do this." Kama wewe ni mzazi na usikie mtoto wako amechoma shule, kubali umemlea vibaya, musaliti kwa polisi. Nimeona some people wakisema ati teenagers can wanakuanga na many faces. Wachana na many faces. We are talking about the behavior. We are talking about the behavior. Some of us parents tumelea watoto wetu like we feel like they should have anything they deserve. Hivyo ndo wazazi hutaka, lakini kuna mzazi hapa amelea mtoto in a way that mtoto akikwambia, "Mum, nataka simu," umwambie sahi sina pesa, huyo mtoto ndiye atakasirika. Umelea mtoto mwenye ana patient, umelea mtoto mwenye ajui no, umelea mtoto mwenye ajui kuna kitu inataka kuhusu goja goja kidogo. Umelea mtoto mwenye unamwonyesha if you want something you must get it and now. Ukisikia tu matokeo tu DCI amesema mtoto wako amefanya, msaliti tu. Juu kuna Moi Girls ilifanywa the same thing. Kuna Kisii, kuna Kakamega, kuna Mang'u, kuna shule mingi zimefanyika the same thing. Na ni shule kubwa kubwa. Hizi shule ni kina nani wako huko? Si ni watoto wetu? So kama umelea mtoto wako umemwonyesha that you can have anything, you can do anything. Ule watoto mwenye akikuja akwambie mamu fulani amenikasirisha, unamwambia aenda umuchape. Eh? It's very sad. Hii moto ya Agoro Sare ingechoma watoto wengine.
But sasa ilibidi watoto waachane na wazazi wao, waturn out kukua mazima moto, fire extinguisher, wengine more nini maji and all that. How can a parent be comfortable mtoto wake akiwa na the audacity ya kumaliza wenzake shuleni? Unajua pale Utumishi Girls sahi watoto wameweza kukuwa identified out of that 16 bodies ni wanne. Not even wanne, sijui ni wanne ama ni wawili. Mili more than 10 DNA zinazidi kufanywa and it's very hard process. Mtoto aonekani sura, amechomeka, anakaa makaa, kuna anything ama any place to identify the child. Amechomeka tu ako hapo. Wazazi wanang'ang'ana. And usikie mtoto wako amechoma shule na unamtetea. Bwana, say not that. Sahi wacheni hawa watoto wajue you should and you must face the consequences of your actions. Venye wako na bidii ya kuchanga changa, unapea mtoto pocket money akakule tu vitu akiwa shule, but yeye anaingeuza kununua petro achome shule. Tuonyeshe watoto that they must face the consequences of their actions. Au watu wa Alliance wenye wameshikwa walichoma wakaharibu the store, wazazi walipe everything iliharibika kwa hiyo store. Wao wenyewe wacha wafungwe masiku kadhaa, ikuwe kama lesson kwao. They'll never repeat that thing again. And after all, jela zimejengewa watu. Eh? Kushikwa si kumaanisha ati unaenda kuteseka. Kushikwa ni kurekebishwa. Ile msemo alisema asipofunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu. Acheni ulimwengu ifunze hawa watoto than wakuja kufunzwa na raia. Kuna sasa ulimwengu wa polisi na kuna ulimwengu wa raia hapa nje. Eh? Kina mob justice. So let those kids wafunzwe na serikali. Ulimwengu ambao ni upande wa serikali. Because whatever they are doing, bwana, ni very, watoto ni kama tu criminals, very dangerous human beings wakiwa wadogo. Mimi naye siwezi tetea mtoto ati amechoma shule. The audacity of you kuchukua matchbox, kuweka mafuta, ati unachukua blanketi ya wenzako unaweka mafuta and then you light it. That audacity alone, mazi, hiyo ni kuonyesha how evil that child is. Hii ni kuonyesha how evil, yani kuonyesha that kid hata anaweza maliza familia mzima. Huyo ni wale watoto wakifika pale hivyo wapatane na whatever Illuminati ati oh, tunataka mamako na babako ndio ukuwe bilionea. Watawapeana haraka sana. They won't even think twice. They won't even think twice. So as a parent ukisikia mtoto wako amefanya 1 2 3, bwana, usijaribu kutetea huyo mtoto. Muonyeshe unampenda and that's why unampeana kwa serikali aende arekebishwe. Confirm with the child first. Umekuja ukaambiwa hivi, confirm with the child. Fulani wa fulani, si unajua nakupenda eh. Did you do this thing or not? Mtoto hawezi kudanganya, atakwambia yes mama I did. Mwambie nakupenda sana and that's why nakupeana kwa serikali wakurekebishe because mahali imefika it's like beyond my power. I can't like kurekebisha anymore. I can't handle you as my child anymore. Wacha nikupeane kwa serikali. Sai bado hata wale watoto wa pale Utumishi wanaomboleza wengine. Bwana, ukisikia mtoto wako amechoma shule as a parent, be mature enough kuweka emotions kando na udeal na huyo mtoto ni kama una deal na criminal mzima mzima, si mtoto. Wapeane waende kuwafunzwa adabu. We are tired bwana, hizi ni nini? Hmm? And now taxes zitaanza kutumika kurekebisha mashule just because mtoto aliamua tu sijui nini nini. We, in fact mi nakupiga hata before askari waende nawe, nakutandika vibaya sana. And I'm saying this as a parent. Wenye mnasema they are just kid, they are just kid. Mtoto naye hajui kuwakisha moto. Mtoto ananga akili ya kuwakisha moto. Mtoto ananga akili ya kutambaliza wenzake. Mtoto ananga akili ya kwenda kununua mafuta. In fact, mtoto hata hajui mafuta ni ya kufanyia kazi gani. Mtoto anajua tu gari inaendanga petrol station inasimama inawekwa mafuta. In fact, mtoto hajui kama mafuta petrol inafaa kuwaka. So usiniambie they are just kids. Let them suffer the consequences of their actions. Sai ni kama shule, yani 90% of the schools in Kenya zimefungwa juu ya hizi strikes za watoto kuchoma na wakiulizwa there is no even valid reason.
Ni mtoto tu kukuwa mannerless, nothing else. Bwana, wacheni hao watoto washikwe wafunzwe adabu, because sasa mahali imefika wazazi hawawezi hata kidogo, eh.